Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hebu cheki time kwenye saa yako ya mkononi ama simu kama unayo hapo karibu, alafu niambie ni muda gani huu. Huu ni muda wa wewe kuweza kupata update mbalimbali za Bongo Bongo Bongo. Baada ya Diamond kuonekana akiwa pamoja na Wema katika hafla ya usiku wa Maromboso, na Wema alipanda jukwani akiimba, baadaye pia ikanaswa ile video ya Wema akiwa na Mondi wakishikana shikana na kunong'onezana, reactions za watu zikaja tofauti tofauti, unakumbuka eh? Yo, na hata Mange akaongeza pengine kwa kuwaaminisha watu alichopost kwenye Insta yake ujumbe wa maneno kuntu kwa Mondi na Sepetu naye Zari, na tukaripoti hapa hapa Mwendokasi TV nayo kapata nafasi ya kuicheck. Story ni nini? Povu limemtoka. Diamond kajibu kwa kuposti video ya Wema katika akaunti yake ya Insta kuandika haya: wengi hupenda kuona watu wakiwa wana vita ama uhasimu usio na kichwa wala miguu. Eti utamsikia mtu anasema, dogo, mimi shabiki yako mkubwa na ninakubali sana, ila kitendo cha kumwalika Wema umeniguzi. Kwa hiyo wewe unataka mie niendelee kuwa na vita ama niwe na vita na Wema ili iweje? Yaani mie nikiwa na vita na Wema wewe unafaidika nini? Na itanisaidia ama kusaidia nini kwenye sanaa yetu? Huwezi kuwa shabiki yangu alafu nafurahia mie kuendelea kuwa na vita na mtu, tena vita ambayo imeshaisha. Nina familia yangu naipenda na iheshimu na siwezi kuiacha, ila sio sababu ya kuwa na vita na watu. Na huu ni mfano wa kwanza, mwingine unafuata. Huu sio muda wa kujenga chuki zisizo za msingi, ni wakati wa wasanii kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi na kukuza sanaa zetu kwa ajili ya future ya wadogo na vizazi vyetu vijavyo. Shukrani sana madam kwa kuja usiku wa jana. Mwenyezi Mungu akubariki na kujalia kila la heri uliombalo. Hapo inakuwa mwisho wa nukuu, mwisho mwisho kabisa. Yes, remember kwamba ile posti ya Mange hivi inaweza kuwa ndo majibu yake, lakini pia kwa wale wanaofikiri bado penzi lipo baina ya watu hawa wawili Mondi na Sepetu, hii ni moja kwa moja kwamba mshikaji ameweza kubainisha kila ambacho kipo kwenye feelings zake. Hebu husika na maoni yako hapo chini ya video hii. Naamini katika jamii au wewe mwenyewe upo katika mahusiano na baada ya kuachana na ex wako wa zamani, alafu mambo kama hizi zinaanza kujitokeza. What do you feel man? What reaction can take? Hebu husika na maoni yako hapa chini ya video hii. This is Mwendokasi TV. Still we are back to back.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.